Naona ndio kumekucha, safari imewadia.
Usiku wa kawii kukucha.
Kwa kweli.
Eh.
Sasa mama, kama tulivyoongea, kila kitu ni mimi, ni mimi mtupu.
Eh.
Kwa hiyo baba, yani mimi nawapa baraka zangu za Mungu zote.
Ah. Kwa kweli maana kwa alivyokuwa hata honeymoon nimeenjoy. Kweli Wanyakyusa mnalea.
Ni mimi baba, yani ni mimi, ni mimi mtupu, kila kitu ni mimi nimempa. Ni mimi mtupu nimempa kila kitu baba.
Ni wewe? Ah, mama mkwe kweli wewe ni mama mzaa chema.
Kwa kweli baba.
Katika mama wazaa chema, tena sio chema, chema cheupe.
Umeona rangi ya mtume hiyo?
Rangi ya Mtume Muhammad.
Keupe kwenye giza.
Eh. Ya.
Sasa mimi nisiwacheleweshe. Muende mufike.
Mama mzaa chema. Kwa kweli. Kwanza mimi kusema na ukweli naamini katakuwa kanajua atakuwa anajua kupika vizuri sana mtoto wangu.
Baba. Vibaya, yani ni mimi mtupu, kila utakachoenda kukiona ni mimi.
Kwanza Rangi ya Mtume.
Keupe kwenye giza.
Ah, mweupe sana mke wangu. Kwanza sikutegemea kama utaniozesha mimi mtoto wa kimaskini, mtoto mweupe rangi ya chocolate.
Baba, utajiri ni vitu vya kupita.
Ah, kweli.
Amani ndio kila kitu.
Ah, kweli.
Bora.
Ah, nimefurahi sana.
Jamani, tuondokeni mami.
Mama, ngoja tuwai magari ya Dar es Salaam, maana hapa Mbeya mpaka saa hizi saa 4 hii bado tuko hapa.
Baba.
Nadhani Dar es Salaam tutachelewa sana.
Kwaheri. Aya, mwende mufike sifa. Aya jamani.
Ndaga mama.
Ndaga ndaga baba. Hey, ndaga fijo. Ese kwenda huko umeniondolea shida. Yaani mimi kukaa hangaika na mizigo umeniondolea matatizo. Pumu nipumue. Hey.
Mama mkwe, shikamoo.
Marahaba baba, karibu.
Asante. Mama mkwe, kwa kweli huu mguu unaouona huu mguu umejia mali yangu.
Hebu rudia tena umesemaje?
Yaani huu mguu unaouona huu umejia mahali yangu, nilitaka kusahau mahali na nauli ya kumsafirisha mwanao kwenda kufanya madudu mjini.
Oh. Mwaneni kimetokea?
Na nilitaka kusahau na nauli yangu ya kumsafirisha mwanao.
Oh.
Nimefunga maelezo.
Kwa hiyo baba umekuja kufuata mahali.
Nimekuja kufata mahali, maana mimi haiwezekani mnaniozesha mtu hajui kupika, hajui kuosha vyombo, hajui chochote, hajui hata kufua. Mimi nimemuoa au yeye kanioa? Mimi ninafanyia kazi zote.
Ah, kumbe shida ndio hiyo. Sasa baba, si nilikwambia ni mimi huyo, ni mimi mtupu. Mimi najua kupika. Kufua mimi najua.
Mimi nimekaa na wewe.
Kuosha vyombo mimi najua. Ndio nakwambia ni mimi mtupu. Si nilikwambia hapa kwamba unaondoka naye lakini kila alicho nacho ni mimi mtupu. Baba. Sasa shida iko wapi? Afu wewe sio mvumilivu se. Siku tatu. Uvumilivu hauna baba. Pole.
Siku tatu unachukulia poa kukaa na yule mtoto, sio? Sasa ni hivi mama mkwe, mimi sitaki mahali yangu naitaka.
Ese, wewe kuwa na adabu, unanipiga kwanza, unanipiga piga kwenye paja. Nini unataka kunioa na mimi? Unataka kunioa na mimi? Basi nioe na mimi tukakuongezee mzigo.
Kwamba mimi nadhani nakuogopa wewe. Wewe saa hizi ni kama mdeni wangu, wewe sio mama mkwe. Wewe ni mtu ambaye nakudai. Hata mahakamani tunaweza tukasimama ukafungwa. Wewe ni tapeli. Huwezi ukaozesha mtoto ambaye hajui kupika, hajui kazi yoyote. Wewe si ni tapeli wewe.
Ogo baba, sasa ngoja nikwambie hapo kitu kimoja. Shufaa yule Shufaa ni mtoto wa pekee wa mzee Mwangolongo.
Ah, we.
Sasa wewe ngoja nikwambie ukweli. Mwenzako naye alioaga hivyo hivyo. Alipotaka kumwacha tulizika. Zamani tushasahau.
Kwamba kumbe umewezesha mtoto ambaye alishakuolewaga kabisa.
Alishaolewa tena mara tatu.
Alafu unajibu kwa confidence. Wewe
Baba, mimi unanifanyia hivyo mimi?
nakufanyia hivyo ndio.
Haina shida.
Nataka kumwacha.
Ngoja tumpigie simu babu yake.
Wewe unamtani?
Tumpigie babu yake, si unataka kumwacha Shufaa?
Babu yake wa kazi gani?
Nikusaidie.
Babu yake wa kazi gani? Nilimpa mahali babu yake.
Pesa amekula babu yake. Ni mimi nimekula. Mimi si wanakula wazee. Ngoja nimpigie simu babu yake, nimwambie huku kuna mtu anataka kuwahi, anataka kumwacha Shufaa. Rudisha mali yake. Utakapopokea mali yako na wewe sisi tunaimba niagieni, niagieni.
Wewe nyinyi mikwala bana. Yaani watu mnakula mahali afu mnakuja kunipiga mikwala na ni hivi. Simuachi wala sifanyaje. Ninapotoka unavyoona umebandua. Naenda kumfundisha maisha. Naenda kumfundisha namna ya kupika, kufua, kuosha vyombo, lakini atakuja kukuletea habari yake.
Kwa msaada tu kwamba tumpigie babu yake. Tumwambie kwamba rudisha mali ya watu, Shufaa rudi nyumbani.
Ili nife, sio?
Sasa ndio utachagua mwenyewe uishi ama ufe.
Mjukuu wako simuachi, na wewe ujichunge.
Tumpigie simu. Ese, pumbafu ke. Shufaa, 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 Shufaa.
Nasema hivi, mimi ndio sitaki kukaa na mzigo. Hakuna mchawi wala hakuna. Mimi ndo nikae na mizigo nyumbani hapa. Pumbavu.
Sasa mama mkwe, mbona safari ya ghafla sana?
Baba, sasa nimekuja hapa. Nimekuja kumchukua huyu binti yangu.
Lakini mama mkwe, stuli yamaliza, nimekwambia lazima mimi nitakaa nimlee, nitamfundisha kupika, kuosha vyombo, kufua nguo. Au mambo ya mahali sitaki tena kurudishiwa.
Baba, huko tulishamaliza. Ni babu yake mgonjwa anamtaka saa hizi.
Babu yake tena. Saizi anaumwa.
Anaumwa baba.
Hana wajukuu wengine.
Baba, si nilishakwambia kwamba huyu ndio mjukuu pekee kwenye familia? Ama tulipishana Kiswahili sehemu gani?
Sasa mama, lakini wewe unajua fika kabisa ndoa yetu bado hata haijatimiza hata mwezi. Leo unakuja kumchukua mapema yote hii. Mimi nitaishije hapa eh? Basi mwambie babu yake hata avumilie wiki mbili hizi tutimize mwezi ndo nje mchukue.
Babu anaumwa. Anaumwa, nataka niende. Na ndio mimi mjukuu pekee, na nisipoenda itakuwa sitomheshimu, sitopelekeza.
Sasa wewe aliyeleta taarifa ni wewe ni huyu?
Mama,
Sasa unapoongea ongea maana yake nini?
Anajua taratibu baba.
namjua babu wangu alivyo.
Sasa
Sasa baba, lakini ni swala tu. Wewe mwenyewe unaelewa utaratibu jinsi ulivyo. Kama hautopenda sisi tutampigia simu tumwambie kwamba bwana mume wake amesema akae kae naye kidogo alafu atakuja baadaye.
Kakataa.
mimi ngoja niwaombe kitu kimoja mama.
Baba.
Ongea na babu yake, mwambie avumilie, tutimize mwezi kwenye ndoa yetu. Atakuja mke wangu amsalimie siku hizi. Anashinda siku mbili anaondoka, anarudi nyumbani. Lakini sio sasa hivi. Au wewe nenda kaishi kashinde na babu.
Sasa baba, mambo yasiwe mengi. Wewe unaelewa utaratibu jinsi ulivyo. Wazee wakishaamua mambo yao wameamua. Sasa sisi ngoja tumwambie tu kwamba bwana mume wake amekataa, kasema kwamba akae kae naye kidogo. Tunampigia simu nadhani ataelewa. Wewe mwenyewe unaelewa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo mama, acha kusumbua wazee. Sasa kama babu yake anaumwa, anaenda kukaa siku ngapi bwana?
Miezi miwili mitatu.
Yaani yeye hapa hajatimiza hata mwezi, kwa babu yake aende akakae miezi miwili mitatu. Sasa kwani wewe unasema miezi miwili mitatu minne mpaka mitano, hiyo miezi yote anafanyaje? Kwani asiende siku moja ya pili ya tatu anarudi anarudi anaendelea na mambo mengine?
Ha, babu ndo alivyosema na ndo alivyotaka hivyo, iwe hivyo.
Sasa baba, huwezi jua mtu ana hali gani. Lakini kama hautotaka, sawa haina shida, ngoja
Aje kama mkiwa.
Acha kusumbua wazee.
nimpigie simu.
Basi sawa, kama nyinyi mtaondoka naye, ondokeni naye, yeye akakae miezi miwili mitatu, mwaka, miaka 10, lakini mimi nitakuwa namsubiria hapa.
Baba sawa.
Nyinyi ondokeni. Wewe ondoka tu mke wangu, lakini jua kabisa huku nyuma yako umeacha mme. Umenielewa?
Mume wako ana busara sana. Ana busara sana. Yaani umepata mume mzuri kweli Shufaa. Ana busara, anaelewa, ni muelewa. Haya, kachukue pochi tuondoke, kachukue. Baba wewe ni muelewa sana.
Sasa wewe unaanza kunisifia vya nini hivyo? Mimi nishatoa maamuzi. Wewe unataka yabadilike.
Sawa. Tayari.
Ili ionekane sina.
Tayari.
Baba asante sana. Asante sana.
Haya mwe.
Asante. Baba nimefurahi sana, nimefurahi. Wewe ni mkwe mzuri, mke ni huyu. Haina shida baba, nyinyi nendeni, mabegi si yametangulia. Haina shida.
Ametangulia mamangu.
Shuba.
Mama mimi niseme asante tu kwa sababu ili jambo nilikuwa nisubiri litimie. Mama mimi niseme tu asante kwa sababu nilikuwa natamani sana ili jambo litimie.
Kumbe ndo tabia yako.
Tabia gani tena baba?
Huyu ni nani? Nimesikia kila kitu. Huyu ni nani?
Sasa unaniuliza mimi tena? Eti wewe ni nani baba?
Nakuuliza na
Mama mko usijali, sisi nipe tu mke wangu, sisi tuna
kumbe wewe unaozesha. Na umeozesha kabisa.
Sasa baba,
Kwani wewe si ushajibiwa?
nyinyi si ni wanaume? Piganeni.
Mimi naondoka. Mimi naondoka na mke wangu. Oya, oya, oya.